Alama tatu za shetani imejulikana kama 666. Mbona ni sita? Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.
Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua siri kubwa ambaye imefichika kwa saa. Utapata ikifika saa 6 wanaandika 12 na ikifika saa 12 wanaandika 6. Inamaanisha ni 6 mara 3. 6 6 12 plus 6 zote ni 6 6 6 mara 3. Inamaanisha shetani ndio alitengeneza saa. Saa imetengenezwa na shetani. Ndio kwa maana hawawezi kuambia ukweli, wanacheza na akili yetu. Utapata kweli ni saa 6, badala andike saa 6 wanaandika saa 12. Na ukiwa umesoma ni saa 12 basi wanasema wewe hujasoma. Na ukisema 12 ni 6 na useme 6 ni 12, basi wataprefer wewe sana kama mwenye amesoma. Inamaanisha alama 666 mara 3 ni alama ya Lucifer ama alama ya shetani. Watu wa Illuminati ndio walikuwa watu wa kwanza kutengeneza saa hapa dunia. Ni watu wa teknolojia, na siri kubwa kwa Illuminati, meaning ya Illuminati ni mwangaza. Walichukua hiyo jina nzuri wakatumia vibaya mpaka ikakuwa vibaya. Siri yao ni Freemason, vitu za kufanya chini chini kisiri, lakini walimpatia jina ya Illuminati ili wale wenye wanaelewa jina ya Illuminati mwangaza wajue ni kitu mzuri zaidi. Wametuchezea sisi kama Waafrika mpaka sisi tukajua, tuka confuse, tukajua 6 ni 12, 12 ni 6. Mbona mashetani wameprefer alama ya 6? Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana Allah. Mwenyezi Mungu ameishi kwa mbingu ya 7, na kila mbingu kuna malaika, na hawa malaika ni waami wa Mwenyezi Mungu. Hauwezi pita mbingu ya kwanza uende kwa mbingu ya pili. Lakini shetani alifanya juu chini, yeye pia akaanza akaona Mwenyezi Mungu ameprefer alama ya 7, kwa maana ameishi kwa mbingu ya 7, basi yeye ataishi kwa mbingu ya 7 pia yeye. Lakini Mwenyezi Mungu alimkataza akamweka kwa mbingu ya 6. Hapo ndiyo alama ya 6 ilitokelezea. Sasa ukikubali na alama ya 6, ujue wewe uko dunia ya shetani. Wewe uko ulimwengu wa shetani, kwa maana hata saa hii kama ni saa 6 kwa simu yako imeandikwa 12. Alafu usiku hawahesabu, wanasema usiku ni kama bonus. Hawahesabu usiku, mbona? Na Mwenyezi Mungu anahesabu usiku. Usiku wanaweka 00.00 AM. Na wale wenye wanajua Mwenyezi Mungu, usiku ni ulimwengu fulani, usiku ni siku fulani pia ambayo inafaa uombe Mwenyezi Mungu vile ulikuwa unaomba mchana, lakini ni siku ni time ya kupumzika. Lakini mashetani wamekataa binadamu wasipumzike. Sasa usiku wanasema usiku ni bonus, wanachukua 6 wanaweka kando, 6 wanaweka kando, alafu wanasema 6 plus 6 ni 12 ambayo ni saa 6. Alafu 6 wanaweka mali fulani, wanasema hiyo ni 12. Sasa 12 ilitoka kwa 6, which is 6 6 6. Ya kwanza shetani alipiga vita sana, na akapiga vita na malaika, akapita mbingu ya kwanza, akaingia mbingu ya pili, akapiga vita na malaika, akapita akafika mbingu ya mpaka kwa mbingu ya sita. Alitry kupiga vita na Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu akamlaana akamweka hapo kwa mbingu ya sita. That's why mashetani wameprefer alama ya sita, kwa sababu hiyo ndio ulimwengu wao, hiyo ndio ulimwengu yao ambayo wameishi. Sasa na hata kama ni hivyo, Mwenyezi Mungu haezi ishi karibu na mashetani. Bado alienda akamfuata mpaka kwa mbingu ya sita hapo, akamlaana, akamshika, akamrusha hapa dunia mpaka akarudi kuishi na sisi hapa dunia. Sasa shetani ametoka kwa mbingu ya sita mpaka kwa ulimwengu wetu hapa, ako na sisi. Audhu billahi minashaitani rajim. Kutumia alama za sita. Ukifika pale kwa Illuminati Freemason utapata kwa mlango ameandika 666. Na ukikuja kwa ulimwengu wetu wa kawaida utapata sisi wote tumeprefer alama ya sita. Inasemekana shetani ameteka nyara sisi kama binadamu. Jamani, tuombe Mwenyezi Mungu atupatie nguvu na uwerevu wa kujua, na atupatie pia mwangaza wake ili tumjue, tujue Mwenyezi Mungu ni nani. Alhamdulillah, mimi ni Hassan Prado. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV.